It's another day, it's another blessed day, na sisi tuko hapa wana Gossip Table kuletea magossip ambayo yanaendelea kuhappen huko duniani.
Yep. Yep. Eh? Kuletea?
Magossip.
Hatari. Ndio wingi wa gossip.
Magossip ambayo yanaendelea kutrendi kwenye dunia.
Ndio.
Dunia ya magossip ambapo ipo, basi na sisi wana gossip tupo.
Mm.
Wana karibu sana, mimi naitwa Dabu 13.
Alipo Adabu Some Baby naye pia yupo.
Yeah. Tuko poa kabisa.
Mm. Tunalisukuma gurudumu kabisa, siku nyingine nzuri.
Mambo yanakwenda. Safi kabisa.
Yep.
Bana, nikukumbusha tu tarehe 29 Oktoba ndo siku ya kwenda kuchagua kiongozi wako ambaye
Sema hivyo mimi. Nisema hivyo.
amna ni sio kwenda kupiga kura, ukapige kura siku hiyo ya tarehe 29 Oktoba, kamchagua kiongozi ambaye unampenda, ambaye anakufaa kwa maendeleo.
Nasahau kama natakiwa nende nikapige kura. Ndiyo. Mm. Sio tu eti kwa sababu unampenda mtu. Kachague kiongozi ambaye ni bora, ambaye anafaa kwa maendeleo.
Sawa sawa.
Kwa sababu tu mimi nampendaga mheshimiwa fulani kamchague. Kumbe mheshimiwa fulani naye hamna kitu kabisa. Yaani toka aingie kwenye miaka yake ile mitano ya ubunge, yani ovyo, rami kaeka kwake tu.
Sawa.
Kuna watu wengine ni kaeka kwenye geti lake tu pale.
Basi na mimi watu wa Segerea nawahakikishia kwamba baada ya miaka 5 hii hapa nitajifunza vizuri mambo yamekaaje, alafu inayofuata tena basi na mimi
Mm. We. Kwa nataka niambie na mimi kule Kawe.
wajipange.
Wajipange.
Anytime soon unaweza kawa mimi nafaa kabisa kijana, mimi nafaa kabisa kwa mbunge mimi.
Kabisa. Wewe unafaa. Sema utakuwa mbunge fulani hivi comedian sana bungeni.
Mimi nitakuwa kama Bwege. Unamjua Bwege?
Yaani utakuwa mbunge comedian. Namjua, naelewa.
Bwana, karibu sana. Bwana, story ambayo inamuhusu mmoja kati ya waigizaji wazuri na mshindi wa Big Brother,
Alafu yule naye ni comedian yule.
Idris Sultani, comedian eh?
Yule comedian.
Idris Sultani ndo tunamzungumzia hapa. Ni comedian mzuri pia, MC mzuri.
Ai, sasa Idris ni bora ta.
Alafu jamani, multi talent kinoma.
Kabisa, yani ule MC mzuri, comedian mzuri, anaweza kaigiza serious pia.
Yeah.
Lakini pia yule ni mwanamitindo pia yule, ana muonekano fulani, lakini sasa hivi
Muonekano wa Idris Sultani kwa sasa umekuwa ni gumzo kubwa sana.
Na umewashangaza watu wengi sana, nikiwemo pia mimi Sami Baby pamoja na Adabu 13. Hata Jungo naye pia ameshangaa. Kwa Idris kweli wa kulingana na Jungo kweli size ya nguo.
Hii, yani alikuwa ni mtu fulani ambaye ana muonekano uko
Yaani ilikuwa ni muonekano fulani hivi, yes.
wa katikati yani, muonekano wa katikati.
Ama kuna situation labda anaipitia, hatuwezi jua. Maana hata kama ukisema eti ndio diet ndio.
That is too much.
Au stress, depression.
Depression pengine watu wanachukulia kawaida, lakini usikute pia mtu ana depression.
Kila mtu, mimi naamini kila mtu ana aina yake ya depression anayoipitia. Lakini sasa tunazidiana ndugu yangu.
Kweli kabisa, kweli.
Wewe mwenyewe tunajua kuna depression yako, mimi ninayo, huyu anayo, lakini sasa tunazidiana. Kuna zile zingine ndugu yangu, hata ule bwabwa kilo nzima, unenepi.
Unabaki pale pale tu.
Oh, kuna depression zinagoma kila aina ya msosi. Yaani hata kama ukale hot dog.
Inabaki mule mule tu.
Baga ujaze mayonnaise.
Ni mule mule tu.
Wale kuku wa kucrunch kach. Lakini bado. Sasa imeleta gumzo muonekano wa Idris, watu wanajiuliza imekuwa. Sababu pia hatujamuona muda mrefu kwenye kazi.
Yeah.
Mara ya mwisho mimi nakumbuka kumuona Idris labda ni kwenye UMC, kwenye mambo za search hizi. Huko ndo au wewe mwenzangu, au labda mwenzangu ulimuona labda.
Mimi kuna moja ili issue moja iliandaliwa na moja ya media alihudhuria, na ndio hiyo ilizua taharuki. Sababu wakati anafika watu mara walikuwa hajamuona kwa muda mrefu hivi.
Yeah.
Yaani wanamuona tu mitandaoni picha nini, wakamuona huyu ni Idris Sultani huyu. Vipi mbona hivi? You know, tukashangaa picha zika trend, video zika, kuna video kaonekana kuna simu kama anastia kama anashangaa kitu hivi. Watu ndo wakaanza kulinganisha sasa zile video za Justin Bieber kipindi kile ndo yuko na depression ya hali ya juu, fananisha na Idris Sultani, yani
Ila kuna wakati nao pia kama vile vinashabiriana.
ya Idris Sultani na Justin Bieber. Labda hapo nyingine labda muonekano, kama kubadilisha tu muonekano wake, ya change na nini.
Ah, ndio upuruke ghafla kiasi hicho.
Si unabadilisha na kwa fashionable na fashionist na nini.
Unabakiza kichwa tu. Unajua saa zingine napo kumiliki vichwa vikubwa napo ni mbaya hii. Ukikonda ina nini?
We mbaya hiyo.
Yaani bora unakichwa kidogo kidogo. Ukimiliki kichwa kikubwa.
Nione mimi nikikonda sasa.
Mimi nilikonda vibaya mno. Ila mimi sikukonda na depression, mimi nilikonda na maisha. Kipindi niko nasoma shule, nienda sehemu mnene, yani hapa nyuma kibonge naenda narudi, kichwa hivi kinabaki tu juu.
Hatari.
Sasa ni kawaida kwa mtu. Ila sasa kwa mtu ambaye ni star, mtu maarufu, ukikonda ghafla lazima watu wajiulize.
Ndio.
Kuna kitu gani hasa kinakufanya wewe unakonda? Je, ndio umekumbuka kwamba zile milioni 100 zimekwisha?
Kwani sisi zimeisha muda mrefu jamani? Yaani toka kipindi kile Big Brother mpaka sasa hivi.
Ndio watu wanasema pengine kakumbuka leo. Yaani sasa mimi ndo hivi zile nilitumiaje? Ziliishaje?
Au anaumwa.
Inawezekana. Lakini kuumwa kwake ndo aonekane kwenye sehemu ziko fancy, yani kuna sehemu unaonekana na watu labda wanazindua kitu unaonekana. Kama unaumwa lake unapumzika. Lakini unaonekana sehemu ambazo kuna mauzinduzi wa vitu na unaonekana pale, manake uko vizuri kuhudhuria kwenye sehemu kama hizo.
Aweza kuwa kuna magonjwa mengine ndani kwa ndani yale. Yaani sio ulale. Unajua kuona hiyo? Yaani kuna magonjwa ambayo unaumwa mtu unakuwa tu inakupunguza mwili.
Labda.
Sio kama unazidiwa kabisa, unalala. Kuna magonjwa yani ndani kwa ndani unakuwa tunapungua uzito, muonekano unabadilika.
Au kamkumbuka nani?
Kama nani madam?
Au kamkumbuka.
Sasa kipindi kile Idris yuko na Tanzania Switch alikuwa ni moto. Kwanza yani unajua
bonge moja la kapo.
Kuna kitu ambacho watu wakijui. Watu kuna vitu ambavyo Wema tunamwona vile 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 alivyo, lakini kuna vitu ambavyo watu wake karibu wanavizungumza kwamba unaambia Wema akiwa kwenye mahusiano bonge moja la wife material. Unaambia dada yule anajua kukea, pia ni mpishi mzuri. Yaani ana treatment nzuri, sio vizuri. Kwa hivyo kuna wakati pia yani hata kama wewe huna asili ya unene utanenepa tu. Kipindi ambacho Idris yuko na Wema, Idris alikuwa na nuru. Idris akicheka unamuona kabisa meno yale. Alikuwa na furaha, ana enjoy, alikuwa na ile uhusiano ile happy. Ni vile tu kwamba tu kile kijini chenye pembe moja kilipita shwa, lakini alikuwa yuko very happy. Lakini mwangalie wa kipindi kile na hapo katikati, na hapo pia kuna wakati fulani kama aliko kama niko in or out.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama ndo hivyo, tuseme ya kwamba tangu Idris Sultan atoke kwa madam hajawahi kupata mtu ambaye anampatia vitu kama hivyo anapata kwa madam.
kidogo atampa nuru, Toka ametoka wewe ushe kusikia hata uhusiano la,
lakini muda mrefu.
Sawa, muda hiyo ipo. Hivyo je kuona yaani umeachana na mtu miaka lakini bado je kupata pumziko ambapo alipata kule. Unajua kuona watu wanachana miaka hata 7 unajua wanarudiana kwa sababu gani? Yaani kuna mtu mmoja kwani ana haso kutafuta ile amani huipati. Yaani unakaa kwenye mahusiano na mtu miaka 5 upate amani kama unapata mwanzoni.
Kweli.
Hiyo ipo. Kwa hivyo tunajiuliza kuna mawili ya kuhusiana na matatu ya Idris muonekano wake. Aidha ni stress za mahusiano, yani depression ya mahusiano, depression ya maisha na kazi, ama ndo kakumbuka zile milioni 100 za Big Brother kwamba ndo zimeisha kweli.
Au pengine pia anapitia kipindi kigumu cha maisha, fedha zimekata. Kwa sababu mtu maarufu maisha yake mara nyingi huwa anaishi ghali, yani maisha ya hali ya juu.
Ndio maana angalia asilimia fulani, sio asilimia kubwa sana, asilimia fulani nakuta mtu ambaye alikuwa ana uwezo mzuri, baadaye uwezo unakuja unashuka. Kuna wengine anapitia depression kiasi kwamba mpaka anaweza kafa kwa mawazo, ama kuna wengine wanajikili, sio vizuri. Kwa sababu tu kuna yale maisha aliyazoea sasa hivi hayapo. Sasa hivi hayapo. Alafu mimi naweka wapi sura yangu? Mimi nilizoea kuendesha gari lakini sasa napanda daladala. Natembea kwa miguu mimi.
Kweli. Na depression ni mbaya jamani.
Nakaa nazo kampani sasa hivi zinanikataa. Alafu mbaya zaidi hakuna kitu kibaya kama kampani zilizokuwa unakaa nazo zinafikia hatua zinakuzidi uwezo wa maisha.
Mbaya.
Hiyo inaumiza. Wewe unaweza tamani unakaa tu ndani humo hata chooni usitoke.
Hiyo ndo noma. Hiyo ndio noma.
Lakini sisi tuseme pole kwa anachokipitia.
Kwani mbona hajasema kama anaumwa? Yeye nafikiri yeye hajasema anaumwa.
Kupungua gani kule?
Labda amepungua kwa sababu ya project.
Ndio upungue kule.
Kapungua kabisa pi.
Pungua sana kweli kweli yani.
Sana mlonge.
Kwani mlonge unapunguza?
Ah we.
Ah, sio kweli bwana. Sio kweli. Mlonge.
Mimi nilikuwa na kuna vile nitumie. Mimi sasa mimi natumia kama dawa ya kutibu kitu kingine.
Lakini
Nikashangaa tu kilo 5 shwa faster sana.
Basi sawa, nitatumia huo.
Utafute ule wenyewe wenyewe.
Nitatumia huo. Na mimi nataka niwe kama Idris Sultan.
Sababu ule una tabia fulani mlonge kwanza ukikoroga kwenye kama chai kwenye maji ukinywa, una tabia ya kujaza tumbo. Kwa hiyo unakuwa usikii hamu ya kula. Yaani kwa hiyo hauli ovyo, ndio uzuri wake.
Kwani Sami, kwani sasa hivi Idris anatokana nani?
Kwani nini?
Idris Sultan anatokana nani?
Hajulikani. Kumbe tutamtafuta dada yake atuambie Rodiva. Si binamu wale.
Sasa hajulikani kivipi sasa? Hata skendo?
Mimi sijasikia. Wewe ulisikia wapi?
Oh, hata skendo za kuhusishwa.
Hakuna sasa, mimi sijasikia, huwezi amini. Labda ile nyingine. Ile nyingine.
Sasa itakuwaje?
Ile nyingine labda. Ile labda ile itakuwa kweli.
Sasa itakuwaje? Yaani kama skendo tu hazipo na jina hakuna linalotajwa kuhusishwa na mahusiano na huyo kijana, itakuwaje?
Ndio hapo sasa ndio shida sasa hapo.
Kwa sababu kijana si talented bwana.
Talented.
Kiingereza kimo.
Tena kimelala. Wewe paka kushiriki Big Brother kabisa kwa Kiingereza kimelala.
Si mrefu.
Ndio.
Baldi kipala kimekaa vizuri mara pake.
Na rangi nzuri. Na ni handsome.
Sasa inakuwaje? Bongo kwa jinsi ninavyojua ilivyokuwa haina siri, inakuwaje wewe?
Labda mahusiano yake sio ya hapa.
Ya wapi?
Nje huko.
Nje wapi?
Huwa anasafiri labda.
Kwenda wapi?
Hata South Africa tutajuaje?
Kufanya nini?
Kwenye mahusiano yake.
Na nani?
Na huyo mwanamke Ndio tumfahamu sasa adabu.
Yupi? Kwa nini asifahamike? Mimi mnanichanganya.
Mimi ndio nakwambia hivi, au
Mnanichanganya kabisa. Yaani kama ni mahusiano, mimi siamini mahusiano. Yaani siamini kabisa. Mimi nakwambia kupungua kwa Idris Sultani. Jambo ni moja tu. Ili moja.
Lile lile.
Ili
lile lile.
Vuta nikuvute.
Tafikiri mazuri kweli.
Serious, mimi nakwambia. Vuta nikuvute.
Lakini kuna kipindi hata yule mwenzake naye, kuna kipindi tuliposikia naye mambo yamebadilika kule kwa mkuu. Sikia naye alipitia.
Mimi naondoka.
Au usiende bwana. Nasikia naye alipitia situation ngumu, nasikia.
My man is my man.
Nasikia naye kuna kipindi alipigwa bwana usiende bwana. Nasikia kuna kipindi alipigwa mapumziko kidogo, nasikia na yeye alipeperuka. Alipururuka, alipotea. So hiyo nini? Nini sasa unaenda wapi?
Bwana, hebu acha bwana Sami bwana.
Si ndio hivyo sasa itakuwa? Basi tuseme sasa, tuseme tu ameamua tu kujikondesha awe na muonekano tofauti.
Yeye mwenyewe kaamua kujiondesha na muonekano tofauti.
Basi Kajikamua mafuta.
Iwe hivyo tu.
Basi tusiwaze mambo mengine wala tukafukua makaburi.
Bwana. My man is my man. My man is my man.
Wewe unataka kuniambia mwanamke wa Idris ni Amanda?
Nani? Bwana. Bwana, mimi naondoka na sign out.
Tumalizie sasa.
Na nani? Tufanye nini tena?
Yule.
Yupi?
Sema makabila mawili tofauti. Sema kabila la yule mwenzake ni baya. Wanarukaga na fisi wale. Bwana, sisi tunamaliza hivyo The Gossip Table. Comment yako ni muhimu sana. Adabu kanikimbia.